TV. We move together.
Wapenzi watazamaji wa Kisiwa Online TV, tukiwa katika mwendelezo wa ligi yetu pendwa ya Kipanga Cup, hatua za kata, na leo ilikuwa ni kata ya Kilindoni. Hapa pembeni nina kocha wa Motoni. Mambo vipi?
Mambo safi.
Umeona mchezo wa leo kama kocha?
Mchezo wa leo kwangu mimi kidogo una mapungufu. Mapungufu niliona mimi, mapungufu nimeona kwa waamuzi. Kwa hiyo waamuzi kidogo wajirekebishe ili mpira upate kuendelea, waamuzi wajirekebishe. Kwa sababu nina sababu, au sio? Jamaa wanapata opportunity, wanapata nafasi, wanapiga na kwenda nagonga posti. Anakuja fullback yangu anaokoa, au sio? Alipomaliza kuokoa, cha kushangaza mwamuzi anaenda anaweka tena penalty. Wakati ninavyofahamu mimi, forward akishaupata mpira kisha shuti ikigonga posti, maana yake mpira alishaupata, hamna faulu. Lakini mpira ameupata, umeenda umegonga posti, mwamuzi baada ya kuona mpira tumeokoa anaenda tena anaweka penalty. Kwa hiyo
Sawa. Kwa hiyo umejifunza nini kutokana na mchezo wa leo na umejiandaa vipi katika mechi ijayo?
Kwa hiyo mimi nitaangalia mchezo wa pili jinsi nitakavyocheza, au sio? Nitabadilika. Nitaenda jinsi wanavyochezesha waamuzi na mimi ndivyo nitakavyobadilika.
Shukrani.
Kwa kifupi leo tumepoteza pointi 3, tutajipanga na mchezo unaofuata.
Shukrani. Huyo anaitwa Cheche, alikuwa kocha wa Motoni FC katika mchezo wa leo uliokutanisha Al Ittihad na Motoni. Hapa pembeni nina kocha wa Al Ittihad. Mambo vipi?
Mambo safi.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Nasoro Cheche.
Unauzungumzaje mchezo wako wa leo?
Mchezo wangu wa leo nimeshinda kwa sababu nilijiandaa.
Na uliwapa mbinu gani wachezaji wako? Na tuliona walipata kadi wachezaji kama watatu na bado ukaendelea kupambana ukalinda goli lako na hatimaye umetoka na ushindi.
Timu yangu mimi ni changa. Hii ilikuwa ni pressure kwenye soka, ipo kupewa mtu kadi nyekundu kwa sababu ni bado wachanga, ndo kwanza ligi yao ya kwanza.
Kwa umejiandaa vipi na mchezo ujao?
Mchezo ujao nimejiandaa, siwezi kusema kama nitashinda kwa sababu hili ni soka, lakini mimi nitajiandaa nije kupambana mchezo wa pili.
Unawahakikishia nini mashabiki wa Al Ittihad? Je, inaweza kafika hatua ya finali timu yako?
Malengo yetu ndo hayo, lakini Mungu hatujajua nini itakuwaje.
Shukrani. Huyo alikuwa kocha wa Al Ittihad Nasolo almaarufu Cheche, alikuwa anazungumza mawili matatu kuhusu mchezo wa leo. Hapa pembeni nina mchezaji kapteni wa Al Ittihad. Mambo vipi?
Safi, imekuwaje?
Fresh. Kwa majina unaitwa nani?
Hamisi Alikiza.
Unazungumzaje mchezo wa leo?
Mchezo leo mzuri, maana matokeo magoli 2-1, lakini nasema refa bado kidogo wajitahidi, maana sisi tumetoka tupo watu 7 8 tumemaliza ndani. Wachezaji watatu wamepata kadi nyekundu. Kwa hiyo ikawa mchakato mgumu sana wa kushinda. Ila nashukuru mechi imemalizika salama na sote tumetoka salama. Tunashukuru, tunajipanga kwa ajili ya mechi ya pili.
Unaeleza nini mashabiki wa Al Ittihad au Weusi kwa mechi ijayo?
Sisi tunaahidi maendeleo itaendelea kuendelea hivi hivi. Tunaahidi waje kwenye uwanja, tutashinda mechi ya pili ili tuingie hatua nyingine. Maana nia yetu kuingia hatua nyingine na tushapeleka mguu mmoja mbele, iliyobakia kumalizia hatua ya pili na kwenda mbele.
Shukrani sana.
Sawa sawa.
Huyo alikuwa mchezaji wa Al Ittihad, alikuwa anazungumzia mawili matatu kuhusiana na mchezo wa leo. Hapa pembeni na nina mchezaji mwingine wa Motoni. Mambo vipi?
Vijana FC wanasema
Vijana. Mambo vipi?
Mambo salama tu.
Kwa majina anaitwa nani?
Kwa jina naitwa Hamisi maarufu Chang'aa, mchezaji wa zamani au mchezaji mkongwe, lakini bado nipo kwenye viwanja na leo niko majeruhi.
Unaueleza vipi mchezo wa leo? Na ukiangalia mmeanza ndio kwanza mnafungua ligi ya Kipanga Cup kata ya Kilindoni, lakini mmepoteza.
Mimi kikubwa si na laumu sisi wachezaji wetu tu, simlaumu mtu mwingine yote, ni wachezaji wetu sisi tumefanya uzembe wa hali ya juu ili tukajipange tuangalie mchezo unaokuja, lakini wachezaji wengi sisi leo kidogo tulikuwa hatupo kwenye fomu. Siwezi kumlaumu mtu wote, kama kiongozi, kama refa, hatuwezi kumlaumu sisi wenyewe.
Lakini mmejiandaa vipi na mchezo ujao? Kwa sababu katika kundi lenu kuna timu tatu tu na anatakiwa apite mmoja. Kwa hiyo umejiandaa vipi na ukiangalia mchezo wa kwanza umeshapoteza?
Kundi gumu, maana tunaangalia sisi tumefungwa mpaka sasa hivi 2-1, lakini bado tunadai goli moja, na sisi tuje tuwafunge wale kule, alafu hao wengine tuangalie wanatoka toka vipi.
Kwa hesabu za vidole tena.
Hesabu za vidole, tumuombee mtu kitu ambacho hakipo, lakini najua kabisa, lakini imani ipo, sisemi kama tumetoka, lakini tutazidi kujitahidi kwa ligi, kwa mechi inayokuja.
Shukrani sana. Huyo alikuwa ni mchezaji wa Vijana FC aka Motoni, alikuwa anazungumza mawili matatu kuhusiana na mchezo wa leo. Hapa pembeni tena na mchezaji mwingine wa Vijana. Mambo vipi bwana?
Bwana poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Jina langu ni Shabani Hamisi Saidi, lakini maarufu kwa jina la michezo nafahamika kama Kado.
Unaeleza vipi mchezo wa leo?
Mchezo wa leo bwana, tunashukuru kwanza kwa matokeo ambayo tuliyopata, kwa sababu ndio tulichokivuna. Pia waamuzi hawakuwa sahihi. Sababu kama penalty ya pili hapa hii, bora tena ya kwanza kweli nilicheza rafu, mimi mwenyewe najua ile ilikuwa rafu, lakini ya pili Fuadi kapiga miguu nguzo bikawa kokoa, refa anahukumu penalty. Ile ilikuwa penalty. Mimi naomba tunaomba kama bodi ya ligi ikae na waamuzi itende haki. So tunakuwa tunakuja hapa tunatupa gharama zetu, tunaacha majukumu mengine, tunakuja hapa tunakuja kufanya uonevu kama huo, inakuwa sio haki.
Kutokana na kupoteza mchezo wa leo mmejifunza nini na mmejiandaa vipi na mzunguko ujao?
Tumejifunza kitu sababu ukiwa kama ukienda hata ukienda utapoenda shuleni unaanza darasa la kwanza mpaka la saba na jambo la kwanza unajifunza. Kwa hiyo leo kupoteza mchezo tumejifunza kitu. Na tunaomba Mwenyezi Mungu mchezo ujao tufanye vizuri na tutafanya kazi maelezo mwalimu baadaye hivyo. Nashukuru.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Huyo alikuwa kipa wa Vijana FC aka Motoni. Sina la ziada mpenzi mtazamaji wa Kisiwa Online TV, ni mimi mtangazaji wako Aloatani Mwamba. Nilikuwa nakuletea habari za michezo kupitia katika viwanja vya Dandege katika ligi yetu pendwa ya Kipanga Cup 23 ambayo leo ndo ilianza rasmi katika kata ya Kilindoni.